Mtazamaji wa Bwigane TV, haya ni mazoezi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuelekea mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo ambao utachezwa hapo kesho majira ya saa 2:15 katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, ikiwa ni mchezo ambao umetarajiwa kwa mengi, lakini pia makubwa kulingana na namna ambavyo kila mmoja akajipanga vyema. Unatazama mazoezi haya, namna ambavyo wanatengeneza viungo wekundu wa Msimbazi, vijana wa Msimbazi. Wao wanasema lazima wamng'oe mtu, lakini pia upande wa pili wa Singida Big Star, mini Singida Fountain Gate, nao wana la kwao bwana. Wao pia tulipokuwa tukizungumza nao wanasema wako tayari kumkabili mnyama Simba Sports Club, kwa maana ya kwamba wao wanaona kabisa ni kipimo sahihi cha kuweza kukabiliana na Simba. Huenda mechi hii ikawa ni ngumu kweli kweli kutokana na namna ambavyo Singida Fountain Gate wameonyesha ubora wao wa hali ya juu, lakini pia wekundu wa Msimbazi namna ambavyo tumewaona wameenda mpaka kufika hatua hii, basi unaweza ukaona ni kiasi gani pia nao wamepania, lakini pia wana makubwa katika mchezo huu wa kesho. Lakini pia unaweza ukaona namna gani ambavyo wanalihitaji likombe la Mapinduzi Cup. Milioni 100 si za kitoto, milioni 100 sio ndogo. Kwa hiyo tutarajie makubwa, mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu ukiangalia fitness ambazo zinaendelea hapa namaanisha mazoezi ya viungo, lakini pia namna ambavyo mazoezi yanaendelea. Ni swala ambalo sio dogo. Endelea kutazama mazoezi mwanzo mpaka mwisho, uangalie utani, vituko, vichekesho, lakini pia namna ambavyo wachezaji walikuwa kwenye mudi nzuri ya kujiandaa na mchezo wa dhidi ya Singida Fountain Gate. Mimi ni Tony Alex, hii ni Bwigane TV. Asante kwa kuichagua kwa taarifa zote za kimichezo, lakini pia za kiburudani, na usisahau kugusa alama nyekundu ya subscribe kwa ajili ya kupata notification zetu za kila wakati. Tuko visiwani Zanzibar kupatia hiyo, ipokee.
Kuweza kupata majibu baada ya mazoezi kuanza, anaweza kuendelea na programu au kama tayari atakuwa ameshamatch na wachezaji wenzake kwa maana katika chumba kile ambacho wana Simba wamekisubiri kwa hamu kweli kweli.
Yale. Fresh. Fresh.
Sidhani kama mwalimu anamkataa. Yaani yeye ameshaongea na ofisi.
Kule kaniambia hamna shida.
Pengine ndio mwalimu anahitaji translator. Pengine ukiongea na mwalimu lazima kuna translator.
Sijui atamwambia. Oya.